Ni makombe ya ubingwa na nafasi ya pili yaliyonyakuliwa na timu ya vijana wa mtaani katika mashindano ya kombe la dunia yaliyofanyika Brazili mwaka 2014 na Afrika ya Kusini mwaka 2010. Na sasa timu hiyo ipo tayari kunyakua taji hilo katika michuano itakayofanyika nchini Qatar mwezi ujao.
Na mimi kama mwalimu ambaye nimeshahudumu kwenye maeneo mengine, sasa nimeamua kuja kwenye eneo hili huko na tuone tunafanikiwa nini. Na kama mnavyojua ni miongoni mwa walimu washindani. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuona kwamba Tanzania tunakwenda kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa na kurudi kuendelea kuipa heshima.
Nachoomba na kuambia Watanzania wenzangu, tunaombeni tu ushirikiano wenu na dua zenu zote. Tunaamini tutaenda kufanya vizuri tukiwa pamoja na tutaleta ubingwa hapa Tanzania.
Mratibu wa timu hiyo Mtani Yangwe anasema vijana wa mtaani wapewe nafasi ya kushiriki katika michezo kwani inatoa ajira kwao, huku wadhamini wa timu hiyo wakisema wataendelea kuisaidia timu hiyo ili ifanye vizuri katika michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo tunawaandaa vijana sio tu kwa mpira, kwa mambo mengine, life after football, life after tournament. Tunahakikisha kwamba tunawapa continuous support, na hiyo nayo imekuwa imetusaidia sana na wafadhili wetu kampuni ya Moil wamekuwa wakifacilitate sana hiyo.
TFF pia itawapa fursa baada ya kuja kuendelea kucheza kwenye timu zetu za under 17 na kuendelea huko mbele, kwa sababu hawa ndio nguvu kazi yetu. Hawa ndio vijana ambao tunataka wapate maisha bora pia. Kila mmoja ana haki ya maisha bora nchini, lakini tunaamini hawa vijana wetu wapate maisha bora.
Timu ya vijana wa mtaani ya Tanzania imefanya vyema katika mashindano ya dunia na sasa inajipanga kunyakua kombe la dunia la vijana wa mtaani itakayofanyika nchini Qatar mwezi ujao. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.